Hapo anakuja kwenda vurugu. Askari washatuliza vurugu.
Muone Timara ni star na soda yake jioni.
Bwana hii kampuni pia
Asalo mwangushia jamaa tofali pale.
Mpenzi mtazamaji, wamerudi tena na mapolisi.
Karimba
Mapolisi wamekuja na hao wenyewe wamekuja, wamerudi tena. Kwa hiyo vita bado inaendelea hapa mpenzi mtazamaji.
anajua watu wanamjua.
Mpenzi mtazamaji, ni vurugu inaendelea hapa kati ya kampuni ya ulinzi lakini pia na maaskari ambao wameweza kufika hapa Kinondoni, jirani kabisa na kwa Karimba. Mpenzi mtazamaji, vurugu inaendelea, vuguvugu linaendelea, na hii shughuli ilianza tangu alfajiri, asubuhi ya leo. Kuna mtu hapa amekamatwa kama ambavyo unaweza kutazama, anapakiwa kwenye defender pale, anapakiwa kwenye defender pale. Hili ni vuguvugu zito sana. Walianza kwa kupigana mawe, baadaye risasi zikapigwa, naambiwa ile ni risasi ya baruti, japo sina uhakika sana. Ni vuguvugu linaendelea kati ya wananchi na maaskari, lakini pia na hii kampuni ya ulinzi ambayo iko hapa. Nadhani waliondoka mara baada ya mapigano kuwa makubwa, walikuwa wakishambuliwa na mawe na wananchi wenye hasira kali, na baadaye kuondoka na kurudi na maaskari polisi, kama ambavyo unaweza kutazama gari ya polisi ikiwa imepaki kule, lakini pia na hawa wananchi ambao
Kurushia mabati lile eneo, na wananchi wenye hasira wanaendelea kurusha mawe, wanaendelea kurusha mawe wakishinikiza hawa kampuni ya ulinzi waondoke. Sasa hapa kuna pia yupo kamanda, muda mrefu ishafika kamanda wa polisi hapa, nafikiri kwa eneo hili la Kinondoni, naye anasimamia hili zoezi akijaribu kutuliza askari wake wasifanye jambo, waendelee kuwasikiliza raia hawa ambao hawataki kuliona hili gari la security. Nafikiri busara itatumika. Inaonekana kabisa wanashauriwa waondoke ili ulinzi mzima kwanza usimamiwe na polisi hapa, na wananchi wanaonekana kama vile upande wao unaelekea kushinda, wanaanza kushangilia. Security hawa kampuni ya ulinzi ama watu wa mgambo tunaweza tukaita hivyo, wanaonekana wakijishauri ni jinsi gani wataweza kuondoka katika eneo hili. Tuone kitu gani ambacho kitaendelea, lakini wanaonekana kabisa hawatakiwi katika ile eneo. Ulinzi kiukweli umeimarika baada ya kuja polisi. Laiti kama polisi wasingekuwepo katika eneo hili, nafikiri fujo zingeendelea kuwepo, kwa sababu hata hawa wanamgambo wenyewe wanaonekana wanazidiwa na hawa raia ambao muda wote hawataki kuwaona. Kama unavyoweza kuona kuna majadiliano makali yanaendelea pale, lakini kikubwa zaidi kama vile wengi wape hawatakiwi hawa mgambo, hawatakiwi kwa sababu mpaka dakika hii inavyoonekana kuna mapigano ambayo yalikuwa yakiendelea. Kuna nilivyoshuka chini kule nilienda kuuliza ni kwamba kuna mmoja amepigwa sana, raia wa hapa amepigwa sana, hata hali yake iko mbaya. Kwa maana hiyo hasira ambazo zinaibuka hapa ni kutokana na majeruhi ambao wameweza kuyapata baadhi ya raia wenzao. Kwa hiyo pale bado kuna ubishani, na kule chini kiukweli ukienda kupata stori zao, wananchi wa eneo hili wanalalamika kwamba si busara kuendelea kuzuia eneo hili lisiendelee na shughuli zake za kibiashara, kwa sababu lenyewe lina mgogoro. Kuna kesi mahakamani, bi mkubwa mwenye eneo lake pia yeye mwenyewe hataki kuuza ili eneo. Kwa maana hiyo kuna vibopa ambao wanagombania ili eneo kama watatu wanne hivi. Sasa hakuna amani ambayo itapatikana, hakuna mtu ambaye ameruhusiwa kulinunua ili eneo zaidi mpaka kesi itakapoisha mahakamani. Kwa maana hiyo watu ambao wanakuja hivi sasa wanasema ili eneo wanalitaka ama wana mamlaka nalo ni wezi. Sasa hapa kinachofanyika hawa wanamgambo ama askari hawa security wanaingizwa katika defender ya polisi. Wanaingizwa katika defender ya polisi. Inaonekana sasa wamegeuziwa kibao kama vile wao ni wahalifu, wao ni watu ambao wamekuja kuleta fujo katika ili eneo.
Na mwandishi wetu yupo kule chini, tutapata ripoti zaidi ya kujua nini ambacho kimezungumzwa pale, lakini wanaonekana kabisa ni watu ambao wamesababisha fujo, wao kama vile ni wahalifu. Unapoingizwa katika Defender Police, aidha unachukuliwa tu kwa ajili ya usalama wako, lakini pia wakati mwingine unaonekana labda kuna kosa pia umelifanya. Kwa ni mawili, huenda wakawa wanachukua kwa ajili ya usalama wao. Kwa hiyo ni kampuni ya ulinzi sasa, wao wenyewe wamewekwa chini ya ulinzi na askari wa jeshi la polisi. Wananchi wakishangilia baada ya zoezi kukamilika la kuwaondosha wale defender wao wamebaki pale, hii kampuni ya ulinzi. Lakini inavyoonekana kabisa wananchi wameshinda hii vita na wanaonekana kabisa hawa security, kumbuka hawa ni ulinzi shirikishi, unaweza ukaita hivyo. Wanasindikizwa kwa mayowe ya wananchi na wengine wakiambulia kupigwa. Sasa kinachoendelea pale ni shamra shamra na furaha. Wananchi wanaonekana wameshinda, ama wakazi hawa eneo hili la Manyanya, zoezi lao likiwa ama lile juhudi zao za kuhakikisha kwamba wanaendelea na shughuli zao katika eneo hili linafanikiwa. Nafikiri kamanda pale akisimamia zoezi zima, kamanda wa polisi akisimamia zoezi zima la kuhakikisha kwamba hawa ambao kwa kama vile tishio kwa wananchi, basi kwa siku ya leo kwanza wasiwepo katika eneo hili. Nafikiri kama ni kesi, kama ni jambo, kama kuna mtu kanunua, kikubwa zaidi zitafuatwa taratibu za kisheria. Inaonekana kabisa zoezi ambalo lilikuwa likifanyika hii leo tangu asubuhi na kuzusha ghasia ama uvunjifu wa amani katika eneo hili ni uvamizi. Kwa mtu kama huyu ambaye yupo katika jeshi la polisi mkubwa kabisa kwa eneo hili la Kinondoni, amehakikisha kwamba ili amani irudi, hii kampuni iliyokuja kusimamia ili zoezi la kuweka mabati katika ile eneo ambalo inasemekana kuna mtu anataka kulinunua kinguvu, basi hii kampuni wameileta kimakosa. Kwa maana hiyo kibao kama kimegeuka hivi, na hizi ni protoko za kipolisi katika kutuliza ghasia katika eneo husika. Kama isingefanyika hivi kusingekuwa na amani kabisa. Mawili, huenda wameingia katika moja kwa moja katika makosa, ama ni kuepusha wao wenyewe usalama wao, kwa sababu kampuni ya ulinzi siku zote ulinzi wao hauwezi ukazidi jeshi la polisi. Kwa hiyo jeshi la polisi wametumia tekniki ya kuhakikisha kwamba waondoe kwanza hii kampuni ya ulinzi na wao kuhakikisha kwamba kitu gani ambacho watakuja kusimamia kama watahitajika. Lakini zoezi zima ni kwamba fujo zinapotokea katika eneo, mtu wa kwanza kabisa kuhusika kutuliza hizo fujo ni jeshi la polisi ama kikosi cha kutuliza ghasia FFU. Kwa maana hiyo hawa kampuni ya ulinzi ambao walivyokuwa wakiendelea kukaa hapa na hawana uwezo ule mkubwa wa kuweza kuhimili hata zile fujo za kutuliza kikosi tu hata cha watumia, ni kitu ambacho wasingeweza. Kwa maana hiyo hapa naona mamia ya wananchi wamekusanyika. Kwa hiyo ilikuwa ni hatari sana kwa usalama wa eneo hili, usalama pia wa raia. Kwa hiyo polisi walichokifanya hapa ni kuja kusikiliza pande zote mbili. Inaonekana kabisa upande wa wananchi hawa wa eneo hili la Manyanya wana haki ya kusikilizwa kwa siku hii ya leo ili zoezi lisifanyike. Pale ukiangalia kuna maduka yamefungwa, kuna biashara nyingi tu pale zimeshafungwa kwa siku hii ya leo kutokana tu na uvamizi wa mtu ambaye pia hana haki ya kununua hapa, kwa sababu hata mwenye mali yake anaonekana hataki kuuza.